Kwa upande wa habari za michezo kimataifa, tujiunge naye Hilary Riami.
Kusajiliwa na mabingwa wa Bundesliga timu ya Bayern Munich ya Ujerumani, nyota huyo amesema kuwa yupo tayari kwa kukabiliana na changamoto mpya. Vidal mwenye miaka 28 amesaini mkataba wa miaka 4 na kubainisha kuwa ni fursa nzuri kwake ya kucheza timu kubwa barani Ulaya yenye malengo ya kushinda mataji zaidi. Hivyo ni faraja kubwa kwake kuwa sehemu ya mafanikio ndani ya timu hiyo, huku akikabidhiwa jezi namba 23. Amesema kuwa pamoja na kupata mafanikio makubwa akiwa na timu ya Juventus Turin ya Italia, sasa ni wakati mwafaka wa kuonyesha uwezo wake akiwa Allianz Arena, timu iliyosheheni wachezaji nyota wenye kiu ya mafanikio zaidi kwa kila msimu. Kimsingi, nyota huyo ameongeza kuwa kila mchezaji ana ndoto ya kucheza timu kubwa za kiwango cha juu, huku lengo lake kubwa ni kuthibitisha uwezo huo ili kuweza kumshawishi kocha Pep Guardiola kuwemo katika kikosi cha kwanza. Kauli hiyo imeungwa mkono na mkurugenzi wa ufundi Matthias Sammer na kubainisha kuwa usajili wa Vidal ni chachu ya kuongeza mataji zaidi kwa msimu ujao wa ligi kuu na ligi ya mabingwa Ulaya, huku wakiwa na mtaji wa wachezaji wapya waliosainiwa kama Douglas Costa kutoka Shakhtar Donetsk ya Ukraine, na mlango Sven Ulreich na kiungo Joshua Kimmich kutoka VfL Stuttgart ya Ujerumani. Naye winga mshambuliaji Arjen Robben amesema kuwa ujio wa Vidal ni faraja kubwa kwa kuwa ni mchezaji mzuri na ataleta ladha tofauti kwenye kikosi cha timu hiyo kinachojizatiti vilivyo kutetea taji la Bundesliga kwa msimu ujao.